Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kumekucha.
Ni moto, moto motoni.
Rayvanny kaamua kuvujisha chattings ambazo Harmonize alikuwa na chati na Paula mtoto wa Kajala.
Yep. Koma
Na hii hapa hivi ni baada ya Rayvanny kuwa amemlipua Harmonize kwa kumwambia kwamba Harmonize, kitendo ambacho umekifanya cha kumtaka mama na mtoto ni kitu ambacho katika hii dunia ni cha ajabu sana.
Harmonize. Yep. Kwamba kuna maajabu mengi lakini ni moja ya ajabu ambao Harmonize na Rayvanny ameliona ajabu jingine, kwamba baba anakuwa anatembea na mama na mtoto.
Kuna maajabu mengi, lakini wewe ni mtu wa ajabu, sijawahi kuona. Na mtoto pia.
Kwa hiyo imekuwa ni ajabu jipya kwa Rayvanny.
Sasa akaona haitoshi kumlipua Harmonize, akaja kusema kwamba msiseme tu labda mimi nasema sema tu vitu ovyo, kwamba sina uhakika navyo, kwamba bwana mimi nimemvaa Harmonize na kuanza kumwambia oh, we mtu ajabu kutembea na mama, wakati huo huo bado namtaka na mtoto wake.
Kama sina uhakika. Sawa sawa.
Sasa hapa akaja akaposti ushahidi.
Nahisi comment za watu zimemsumbua sana. Tunataka tuone utupu.
Comment ya tupe ushahidi, usiseme maneno maneno tu unamsingizia.
Tunataka ni tupe ushahidi. Unamsingizia labda.
Sasa Harmonize hizi chati kazitoa wapi? Maanake karushiwa na Paula, kwa sababu hapa hivi yani Rayvanny maanake sikarushiwa na Paula kwamba bwana nali mpenzi wangu hizi hapo ndo chattings, kwa sababu hapa zinaonyesha hizi ni chattings ambazo ziko kwenye simu ya nani?
Na Paula. Kwa nani Rayvanny? Ya karushiwa na Paula. Ya Paula.
Ya Paula, kwa sababu hapa inavyoonekana simu ambayo yani message za Paula ndo ziko yani ziko ndo mwenye simu.
Ya. Ya.
Kwa maana yake Paula ndo amemrushia Rayvanny. Kwa kwanza, huu ni ushahidi wa kwanza kwamba Rayvanny na Paula ni watu ambao bado wanawasiliana, si ndivyo?
Mshele Rayvanny wana mahusiano. Ya. Yaani hapo hamna chenga, ndio hivyo kabisa live TV, yani live TBC. Yani iko live hii na TV ya taifa. Hii kwa sababu yani hapo kuna hadi hizi amezipataje? Yani kwa sababu unaweza kujua amezipataje?
Kwa sababu hizi zimepatikana kwenye simu ya Paula na sio kwenye simu ya Rayvanny. Simu ya Paula ni maandishi ya hii rangi gani?
Hii ya kijani.
Hii ni kijani Yani kwamba maandishi ya Paula ni kijani hiki, alafu maandishi yani message za Harmonize ni hizi nyeupe.
Kama kijani kijani hivi fulani. Yep.
Ikiwa na maana ya kwamba message za Harmonize zilikuwa zinaenda kwenye simu ya Paula.
Paula.
Kwa maana yake Paula ndo amechukua zile analia akamtumia,
Kwa, alikuwa na screenshot pap anamtumia.
anamtumia.
Kwa hiyo sio kwamba alikuwa na vile vingine zile za kwake zile ambazo unakuta anaenda kaandika na kupenda pia alikuwa anazificha.
Sasa hamna, acha tuwasomee.
Oh. Okay.
Hapa ni kwamba anaanza kwa kusema kwamba huyu ni Harmonize sasa anapiga mistari. Anasema ila anajua kuna watu unaongea nao, anamwandikia Paula sasa.
Okay.
Ila anajua kuna watu unaongea nao, but it's okay, kila mtu na mtu wake, na sitosita kukupatia chochote unachokihitaji katika maisha yako, kwa sababu I told myself I'm gonna be there for you.
Katika maisha yako. Okay.
Siwezi ulazimisha moyo wako, labda hujawahi nipenda, nitajuaje mimi?
Okay.
Akaposti ka video hapa na kuja na kusema kwamba ali Paula akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba basi tutaongea nikirudi, kwamba tutaongea ukirudi, I promise. Inaonekana Harmonize alikuwa sehemu nyingine, Paula alikuwa sehemu nyingine.
Okay. Alikuwa sehemu nyingine.
Sasa kama Paula akamwambia Harmonize kwamba tutaongea ukirudi, I promise.
Ndio, au ndio ile Baba Levo alisema kwamba zilianzia Chato kule kipindi Kajala na nanili wapo, Harmonize na Kajala wapo Chato, akasema ndo machati si walikuwa na chati hayo. Inaonekana ndo hizo tutaongea ukirudi.
Okay.
Maana yake kutoka Chato kipindi wako kwenye msiba kule.
Chato. Nali hapa naona Harmonize akaja akamwambia Paula kwamba nikirudi utakuwa wewe Moshi. Paula akaja akamwambia hapana, narudi next week.
Next week.
Next week. Harmonize akamwambia hivi, kinachoniumiza ni kwamba kila nikikuangalia naona kabisa mapenzi na mimi huna tena, sio kama zamani. Sasa manake hawa walikuwa na date kuanzia long time.
Kwa manake okay. Basi hawa kumbe mahusiano yao yameanza zamani, sio kwamba ndio alikuwa anamtongoza. Kwa sababu kusema kwamba yeah, hence confirmed, sio kumtaka.
Kwa maana yake kumbe Harmonize alishalala naye, sio kumtongoza, sio kumtaka.
Yaani maana yake hapo kinachoonyesha kwamba kinacho
Anasema kinachoniumiza ni kwamba kila nikikuangalia naona kabisa mapenzi na mimi huna tena,
kama kashachinjwa kitambo sasa, yani maana yake ameanza zamani. Yaani sasa amebadilika. Yaani maana yake anavyoonyesha kwamba umebadilika, hukuwa hivi zamani. Mkitu uko na mahusiano hukuwa hivi, kwa sababu umebadilika.
sio kama
Sio kama zamani. Kumbe Harmonize ni wa moto.
sasa. Maana yake Harmonize kumbe alishaga tembea na Paula bwana.
Paula wa moto.
Paula Harmonize.
Na Paula naye pia wa moto. Kwa sababu ndakuwa kwa sababu kama tembea na mastaa tu. Ye vijana wengine mimi vikaragosi.
Harmonize akaja akasema kwamba kuwa na mama sio tatizo endapo wote tutatunza siri na tutasaidiana kutunza kwamba na tutasapoti mapenzi yetu kwa kila mmoja. Kwa maana yake alikuwa na mtoto baadaye akawa na mama.
Kwa maana yake huenda hapo okay. Hapo hivi unajua uone hapo una message imefutwa hapa hivi ya Paula kwamba wewe si upo na mama, alafu akasema kuwa na mama sio tatizo. Wewe huhisi kuna message hapo imepunguzwa?
Nahisi haipo message ambayo imepunguzwa. Sema nini?
Harmonize tu aliendelea.
Harmonize aliendelea kwa sababu alisema kwamba kinachoniumiza ni kwamba nikikuangalia naona kabisa mapenzi na mimi huna tena, sio kama zamani.
Okay. Okay. Kama,
Akaendelea kusema kwamba lakini vile vile huenda haunipendi kama zamani kwa sababu niko na mama yako.
kwa sababu nipo na mama.
So akasema kuwa na mama sio tatizo endapo sisi sote tutatunza.
Okay. Sio tatizo. Siri.
Harmonize.
Kwa nini sasa lakini?
Harmonize
Yaani kwa nini lakini sasa? Unajua hapo hapo mwangu ndugu yangu ni hatari sana. Kwa nini sasa? Yaani unakula wote wawili ili weje?
akaendelea kusema kwamba lakini mwenzangu haupo kabisa, licha mimi kujitahidi kukufanyia kila unachokihitaji.
Mapenzi, mapenzi ni hatari sana.
Mapenzi, mapenzi.
Usiombe. Usiombe ukutwe na bwana Pepsi. Utapewa pale pale soda zingine unywe zote uzimalize. Harmonize wa moto. Harmonize wa moto. Kwa maana yake mahusiano kumbe yapo. Yalikuwepo, yani yeye alikuwa na Kajala pia tena kaenda kwa mama.
Bwana akaposti tena hapa hivi, naona video
Ndo ile video sasa ambayo inasema sasa ile.
ambao yuko Harmonize na Paula.
Ile si ndio yenyewe hiyo ambayo wanaisema, kwa sababu nimeona kwa Don Fumbo asema hii ndio video yetu ya utupu ambayo ilitumwa.
Maana yake si ndio nani Harmonize, kwa sababu ukisoma hapa ni kwamba hiyo ni video ya mapenzi, na akamwambia kwamba sijui sasa hivi yeye amekuwa ni bora zaidi second one, yani kwamba watakaporudia mara nyingine
Okay.
yeye sasa hivi ni bora zaidi kuliko awali. So anasema atampenda sana.
Mbona hatari sana sasa. Mbona mambo
Maana yake amemkumbushia kwamba umesahau.
kwa maana yake walikuwa wote, yani inaweza inamaanisha hivyo.
Si ndio?
Sasa kama wako hivyo sasa Rayvanny mbona amefanya tena hivi na anatuma na hivi ya nini sasa hii?
Si ndio hapo sasa. Kwamba anatuma kudhihirishia watu kwamba Harmonize alishatembea.
Kwamba mke wake naye huyo mpenzi wake ambaye ni Paula ameshatembea na Harmonize. Mbona ni hatari sana, watu vuruga sisi mpaka tunashindwa tusimamie wapi.
Sasa Nali Paula akamwambia hivi Harmonize, how is going to be cause you know my situation, kwamba inaenda kuwaje sasa kwa sababu unajua situation yangu. Huyu hapa akasema kwamba it's going to be very very private, I promise you. So huniamini, so sweet. Alafu tena akamposti tena video nyingine. Yaani hizi video ambazo anaposti ambazo zimefichwa hizi sio kwamba ni za Harmonize utupu wake, ni yani Harmonize anakumbushia kwamba yani unajua kwamba ulishaga chukua video ukiwa wewe pamoja na mpenzi wako.
Okay. Mpenzi wako.
Sasa mnakuwa mna chat unamkumbushia, na kitu ambacho kibaya sana, kibaya sana.
Okay.
Ndio maana wanawake wanaambiwa chunga sana,
Hapo kwenye kwamba uchukue video.
usichukue video wakati wanali.
Da, se mambo mazito sana ise.
Kwa hiyo hapa hivi manake anakuwa na chati huku anamkumbushia mtoto.
Mtoto ile asisimke.
Mtoto asisimke.
Kwamba si ni alafu anakuambia nimesha improve.
Sasa ndio maana nimesha improve.
Yani course. Nimeenda short course. Niko vizuri.
Hatari.